Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, uchambuzi wetu huu hapa tunaanzia kule China ambapo tunaambiwa nchi hiyo imeanza mazoezi ya adhabu kando ya Taiwani. Wanasema China imeanza mazoezi ya kijeshi kuzunguka Taiwani siku ya tatu tu baada ya William Lai kuapishwa kama rais mpya wa kisiwa hicho kinachojitawala. Ling X, msemaji wa jeshi la ukombozi la watu wa China, ametaja mazoezi hayo kuwa ni adhabu kali kwa vitendo vya kujitenga. Mazoezi hayo yalianza mapema siku ya Alhamisi, yanafanyika kuzunguka kisiwa kikuu ikiwa ni pamoja na mlango wa bahari wa Taiwani kuelekea magharibi yake na kuzunguka visiwa vinavyodhibitiwa na Taipei vya Kinmen, Matsu, Wagun pamoja na Dongsha. Wanasema wizara ya ulinzi ya Taiwan imelaani vitendo vya Beijing na kuvitaja kuwa ni uchochezi mkubwa. Taipei imetuma vikosi vya majini, anga pamoja na ardhini kutetea mamlaka ya kisiwa hicho. Jeshi la China limesema kwamba mazoezi yake yanalenga doria za pamoja za utayari wa kupambana na anga, mashambulizi ya usahihi katika malengo muhimu na operesheni jumuishi ndani ya nje ya kisiwa hicho ili kupima uwezo wa pamoja wa kupambana wa vikosi vyake. Hayo yakiwa yanaendelea kule China, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende kule Mexico ambapo tunaambiwa takribani watu 9 wamefariki dunia akiwemo mtoto na wengine 50 wamejeruhiwa baada ya jukwaa kuanguka kwenye mkutano wa kampeni za uchaguzi katika jimbo la kaskazini nchini humo. Wanasema tukio hilo limetokea wakati mgombea wa urais wa mlengo wa kati alipokuwa akitoa hotuba katika jiji hilo. Baiwezi anakwambia amejeruhiwa katika ajali hiyo na ameonekana akizungumza na wafuasi kufuatia tukio hilo. Washiriki kadhaa wa timu yake walikuwa wamejeruhiwa pia. Kuanguka kulisababisha na upepo mkali wa ghafla, Bwana Mayezi amesema kwenye ujumbe wake kupitia mtandao wa X. Kanda za video zimeibuka zikionyesha wakati muundo wa taa ulipoporomoka huku watu kadhaa wakiwa jukwani. Video iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha Bwana Mayezi akiwapungia mkono wafuasi wake na kisha kukimbilia katika sehemu salama. Gavana wa jimbo la Samuel Kakia amewataka wakazi katika eneo hilo kusalia majumbani kwa sababu ya radi pamoja na upepo mkali. Ikiwa unaweza kuepuka kutoka nje kwa sababu kuna dharuba ya upepo usio wa kawaida, nitawafahamisha mengi baadaye, aliandika kwenye mtandao wake wa X. Akijibu habari katika tukio hilo, rais wa Mexico amesema kwamba alituma salamu za rambirambi kwa wanafamilia pamoja na marafiki walioathiriwa na mkasa huo. Kule nchini Uingereza tunaambia Waziri Mkuu Sunak ametangaza uchaguzi mkuu wa Uingereza utakaofanyika tarehe 4 Julai. Waziri mkuu huyo ameapa kupigania kura alipokuwa akiitisha uchaguzi mkuu wa mapema wa Uingereza siku Alhamisi. Waziri mkuu alitoa tangazo hilo katika hotuba yake wakati akijipigia debe kushinda muhula wa tano kwa wafahidhina. Hatua hiyo ambayo haitatarajiwa ilibadilisha matarajio ya kura ambayo inaweza kuwa imewapa wabunge wa chama cha Congressive fursa nzuri ya kuziba pengo la chama cha Labour. Sir Keir Starmer alisema ni wakati wa mabadiliko kuondokana na machafuko ya chama tawala. Chama cha Labour kimekuwa kikionyesha kuongoza katika kura za maoni za kitaifa na kimesisitiza kuwa anakwambia ina kampeni iliyoandaliwa kikamilifu na tayari kuanza. Bunge la sasa litasitishwa siku ya Ijumaa kabla ya kufungwa rasmi siku ya Alhamisi wiki ijayo kwa kampeni rasmi ya uchaguzi wa wiki 5. Ina maana kuna siku mbili tu za kupitisha sheria yoyote ambayo imesalia, hatua ambayo itamaanisha kuwa baadhi ya hatua zilizokusudiwa na serikali zitalazimika kuachwa. Hayo ni ya kule nchini Uingereza. Mpenzi mtazamaji, katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Mkenya aliyekuwa akikwea mlima Everest Kirui amefariki dunia. Kulingana na gazeti la Himalayan Time, mwili wa Bwana Kirui umepatikana mita chache chini ya kilele cha mlima Everest. Nia yake thabiti ya shauku yake ya kupanda mlima itakuwa ni msukumo milele. Anasema kwamba tunatuma rambirambi zetu za dhati kwa familia pamoja na marafiki zake wakati huu wa majonzi. Jamaa huyo alikuwa kwenye misheni ya kuthubutu kufika kilele cha mlima Everest bila oksijeni ya ziada. Aliandamana na mpanda milima wa Nepal ambaye hatima yake bado haijulikani pia. Jamaa huyo alikuwa ni mfanyakazi wa benki na alikuwa amepanda Hadi kilele cha mlima Kenya mara 15. Kupanda mlima Everest inahitaji uzoefu mwingi katika kupanda mlima mahali pengine. Wanasema cheti cha afya bora, vifaa vya mwongozaji wa kipenali na mwenye uzoefu zaidi. Anasema theluji pamoja na barafu kwenye mlima husababisha hatari mbaya kama vile maporomoko ya theluji, na kuna msimu kidogo wa kupanda kutokana na hali mbaya ya hewa. Kwa urefu wa mita 8849, kilele cha mlima Everest una takriban theluji moja ya shinikizo la hewa ambalo lipo kwenye usawa wa bahari. Twende pia nchini Marekani, tunaambiwa kwamba Nikki Haley amesema atampigia kura Trump kuwa rais. Aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha Republican Nikki Haley amesema ana mpango wa kumpigia kura Donald Trump, mpinzani wake wa zamani na bosi wake katika uchaguzi wa urais wa Marekani mwaka wa 2024. Bi Haley ambaye aliwahi kuwa balozi wa Bwana Trump katika Umoja wa Mataifa alikuwa wa mwisho kati ya wapinzani wake wakuu kujiondoa katika kinyang'anyiro cha michujo ya chama mapema mwezi Machi. Wakati huo hakumuidhinisha, lakini alimsihi apate kura za mamilioni ya watu waliokuwa wamemuunga mkono. Siku ya Jumatano jana, katika matamshi yake ya kwanza hadharani tangu aondoke kwenye kinyang'anyiro hicho, alisema Bwana Trump hajawa mkamilifu, lakini Rais Joe Biden amekuwa ni janga kubwa. Wapiga kura wa chama cha Republican wanampigia Trump kwa kiasi kikubwa walikuwa nyuma ya azma ya Bi Haley kuwania urais mapema mwaka huu, na bado anaunga mkono zaidi ya miezi miwili baada ya kuondoka kwenye kinyang'anyiro hicho. Alishinda zaidi ya asilimia 20 ya kura katika takribani anakwambia chaguzi mbili za awali za majimbo katika wiki mbili zilizopita. Kule katika kisio cha Caledonia tunaambiwa rais wa Ufaransa Macron amesema vikosi vya usalama vitasalia katika kisio hicho. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema leo kuwa vikosi vya usalama vitasalia katika eneo lililokumbwa na vurugu la New Caledonia kadiri itakavyohitajika. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema leo kuwa vikosi vya usalama vitasalia katika eneo lililokumbwa na vurugu la New Caledonia kadiri itakavyohitajika na kuongeza kuwa hali ya dharura iliyotangazwa katika kisiwa hicho cha Pasifiki haipaswi kurefusha. Macron amewasili New Caledonia leo hii Alhamisi kwa ajili ya mazungumzo ya siku moja ambapo atalenga kubadili ukurasa kufuatia maandamano ya vurugu yaliyosababishwa na mabadiliko ya kisheria ya uchaguzi uliopangwa na wenyeji wa kisiwa hicho kinachotawaliwa bado na Ufaransa. Watu sita wameuawa katika machafuko yaliyoachwa maduka yakiwa yameporwa na magari pamoja na mabasi kuchomwa moto. Serikali ya Ufaransa imetuma mamia ya polisi wa ziada kusaidia kurejesha utulivu. Rais Macron pia amesema askari wa ziada wapatao 3,000 watasalia huko hata wakati wa mashindano ya Olimpiki ya Paris ikiwa inahitajika.